Kwamba takataka zinaondolewa kwa wakati. Ndio mnaona haya magari haya, kwamba wananchi tunahamasisha kule watakuwa na vizimba vya kutupia taka, lakini zikiendelea kukaa nao ni uchafu. Watu tukiwahamasisha wafanye usafi alafu hazizolewi. Kwa hiyo tutahakikisha kwamba tuna wakandarasi, na juzi nimeongea nao, ambao wana uwezo wa kufanya usafi na kuondoa taka kwa wakati. Leo hapa tumeona mfano, kuna yule ana mfuko mzuri kabisa, ile mifuko ile, hebu onyesha mkubwa ule. Nishaanza kuisahau. Mifuko kama hii inarahisisha hata kwenye madustbin, kabla hujaweka kwenye dustbin unaweka kwanza mle, alafu ndo unaweka kwenye dustbin. Inakuwa rahisi, hawezi kulibeba dustbin, anaweza kabeba huo mfuko anakwenda. Ukishautupa huu tena unarudi tena kiwandani. Tunazalisha takataka tani 5600 kwa siku, na zinazoenda dampo ni asilimia 45 tu. Kuna changamoto kwenye dampo, tumeshaongea. Kila halmashauri itatakiwa kujenga dampo lake la kisasa, badala anakuwa dampo moja tu tumekalili Pugu Kinyamwezi. Na madampo ya kisasa, madampo yetu ya sasa, godoro, mkate, nguo, chuma, baskeli, kila kitu unaweka kwa wakati mmoja. Takataka lazima zifanyiwe sorting. Mwenyekiti amesema na Klaus wamesimamia, taka ni mchongo wa biashara. Kuna taka sanaa. Okota chupa zako nzuri, nendeni Arusha, kuna watu wale wanaouzia ule urembo watalii, wanaokota zile chupa za waini nini, wanaziweka shanga vizuri, watu wananunua. Sanaa hii. Kwa hiyo kuna taka, wajanja wachache wanajua, wanasoti, wanapata vyuma, wanaenda wanapimisha kule viwandani, wanapata hela. Kwa hiyo tunakoelekea tutahakikisha kwamba hata taka iwe fursa na tupunguze mzigo wa takataka kwenda dampo, maana baadhi ya taka ni fursa. Na mimi nimewakaribisha wataalamu wote wanaohusiana na mambo ya taka ni fursa waje ofisini kwangu wanieleweshe vizuri, tushirikiane nao. Kwa hiyo huo ndio mlolongo halisi. Tunaposafisha tupate watu wa kusafirisha, tupate magari ya kuzoa taka, lakini pia na kuteketeza. Ndugu zangu, mimi leo nimefurahi kwamba leo tarehe 4 mwezi wa 12 rasmi mkoa wa Dar es Salaam unaanza safari ya kuibadili Dar es Salaam kimandhari na katika kipindi kizuri cha miaka 60 ya uhuru kujitafakari. Je, tunastahili kuwa na Dar es Salaam hii katika miaka 60 ya uhuru? Hapana, tunao uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Kampeni yetu ya kufanya usafi, safisha, pendezesha Dar es Salaam itakuwa ikifanyika kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi kuanzia saa 12:30 mpaka saa 3. Imezinduliwa rasmi. Kama nilivyowashawishi, ukifanya saa 12:30 umemaliza saa 3, umemaliza saa 2, ili mradi umefanya, endelea na shughuli zako. Kuna watu wa taratibu, kuna watu wanafuatilia kule. Maana kuna mtu ananiambia, kuna mtu aliniuliza swali akasema, sawa, mimi nina uwezo, je, nikituma kijana nikamlipa hela akafanya kwa niaba yangu? Nikamwambia hela sio kila kitu. Tengeneza bondi na watu unaoishi nao. Kutengeneza bondi, kushirikiana na watu, hela sio kitu. Nikamuuliza swali, nikamwambia mbona tunapoambiwa kwamba uzito wako umekuwa mkubwa unatakiwa ufanye mazoezi, mbona hamchukui yule kijana afanye mazoezi kwa niaba yake? Dar es Salaam oye!
Hakuna kitu kikubwa kama kushirikiana na watu. Mimi mwenyewe pale kwangu, mwenyekiti wetu akitueleza, nitatoka nitafanya usafi na wao. Nawashukuru sana wote, tukashiriki usafi kuibadilisha Dar es Salaam yetu. Asanteni sana.